Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Haya matukio matatu haya yanatufanya Wanaruangwa kuwa pamoja na wageni wetu marafiki ambao tumeungana nao, na kwa kweli marathon ya mwaka huu imeizidi ya mwaka jana. Na lengo la marathon hii, kwanza, ujenzi wa afya zetu; mbili, inatengeneza mazingira ya kufahamiana na urafiki; tatu, inachangia sana pia kwenye pato letu la kiuchumi. Watu wanafanya biashara hapo pembeni, nyumba za kulala wageni, vyakula, huduma mbalimbali, usafirishaji. Lakini mahusiano haya yanatufanya tuweze kujua mambo mengi zaidi. Tunapokwenda kuunganishwa na matukio haya, lazima tuhakikishe kuwa tunakwenda kushiriki na sisi. Ushiriki wenu huu ambao leo mmeungana nasi, nimewashukuru sana Wanaruangwa kwa kujitokeza kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka muda huu tunapomaliza tukio hili. Tujipongeze wenyewe kwa kujipongeza wenyewe, lazima tujipongeze wenyewe. Maendeleo tutakayoyafikia kutokana na haya ni kwa ajili yetu. Nataka nimpongeze sana mkuu wetu wa wilaya ambaye pia kwa miongozo yake ndani ya wilaya hii tumeendelea kuona Wanaruangwa tukishikamana pamoja. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wetu wa wilaya, ambaye anatuunganisha pamoja, anatuandalia matukio haya, anayaratibu, na hatua hii tuliyofikia ni kwa sababu ya jitihada zake. Siachi kumpongeza mkuu wetu wa mkoa kwa kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya kuhakikisha kwamba mambo ya Ruangwa yanakwenda na swala la pambano ya maendeleo inawezekana. Ndio kwa sababu tunasema Ruangwa kwa maendeleo, Ruangwa kwa maendeleo. Leo tunashuhudia mbio hizi za marathon ambazo zimetenganishwa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni zile mbio rasmi ambazo zitatolewa na zawadi muda mfupi pale. Kilomita 5 tutakuwa na washindi wa kwanza na watatu, kilomita 10 mshindi wa kwanza mpaka watatu, na kilomita 21 mshindi wa kwanza mpaka watatu. Nataka nione Wanaruangwa leo mlioshiriki mkichukua zawadi pale. Mwaka jana tukupata zawadi hata hii. Mwaka huu mliniahidi kwamba zawadi zitabaki Ruangwa. Haya, tusubiri tuende pale tuweze kumsikia mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho. Kundi la pili ni hili la kutembea kilomita 5 ambalo watu wengi mmejitokeza sana na mmeshiriki, na nimewaona kila mmoja akijitokeza, watu wa umri mkubwa, umri wa kati, watoto wadogo nimewaona, lakini pia hata wale wenye mahitaji maalum wameshiriki. Rafiki zetu, mama zetu wameshiriki kwenye mbio. Tuwapigie makofi wote ambao wameshiriki kwenye mbio. Na leo nimeona mama amembeba mtoto begani, naye anakimbia, anatembea kutoka mwanzo mpaka amemaliza mbio zetu. Tumpongeze yule mama yetu aliyotembea na mwanawe. Nilisema jana, mbio hizi wewe njoo, vaa chochote. Umevaa kanzu, njoo tembea. Umevaa dera, njoo tembea. Kazi kuishikilia tu. Lakini umevaa hijabu nalo pia tembea. Umevaa suruali ya kawaida, hakuna shida. Mmejifunza mwaka jana, mmeona mwaka huu. Mwakani natamani Wanaruangwa wote tuje tushiriki kwenye mbio hizi. Mbio hizi tumeona marafiki zetu kutoka mikoa mbalimbali. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote mliotoka mikoa ya Dar es Salaam na huko nje, Arusha, Singida, Manyara, mko hapa, lakini pia kwenye wilaya za mkoa huu, Lindi Manispaa mkiongozwa na mstahiki meya mko hapa, nimewaona, Nachingwea mkiongozwa na mkuu wa wilaya nimewaona, na mheshimiwa mbunge mko hapa, Liwale mko hapa mkiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Kuchauka. Tumefarijika sana.
Kilwa mkiongozwa na mwenyekiti wa UVCCM wilaya mko hapa, na maeneo mengine ya Lindi vijijini mkiongozwa na mwenyekiti wa CCM mmekuja hapa. Hakika tunawapenda kwa kitendo cha kutuunga mkono, tuwapigie makofi ndugu zetu hawa. Nataka niwaambie tukio hili kutoka jana linarushwa na vyombo live 10, television mbalimbali, online, mitandao mingine ya kijamii, lakini pia television rasmi 10 zinarusha tukio letu hili, linaonekana mahali pote. Jana jioni nilikuwa nazungumza na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza amenituma niwaletee salamu zenu wana Ruangwa wote, wana riadha wote, wana marathoni wote, pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana, anawapongeza sana. Ameona jana vibe lenu vijana, amewapenda mno vijana kwa vibe lenu la jana. Saa hizi amewaona kwenye mitandao, anasema endeleeni, huenda atawasalimu usiku mtakapokuwa kwenye mambo hapa ya Wasafi Media. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatusapoti sana. Sasa nini marathon hii? Marathon hii tunaoikimbia leo hapa, huu ni mpango mkakati wa kufanya Watanzania kuwa na afya njema, lakini kuwafanya Watanzania wakutane mahali pamoja, wabadilishane mawazo. Marathon pia inawaleta pamoja wajasiriamali wadogo wanaofanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuboresha kiuchumi. Huu ni mkakati wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.